Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meza kuu ikiongozwa na viongozi wetu wa kiimani, tusifanye albadili, muda wa kuwa tushatambulishwa, viongozi wa serikali na chama, waalikwa kwa ujumla. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nami niungane na wale waliompongeza CEO, Chief Executive Officer wa ZVP. Naomba tusikilizane jamani, mara moja nitaacha maiki. Siponyamaza siendelee, nitaweka maiki chini. Wavaa suti naomba muniachie muda wangu, nipo hivyo. Moja katika sehemu ya heshima kumkaribisha mtu alafu ukamsikiliza. Ukimkaribisha mtu hukumsikiliza, umemwita ili umdharau. ZVP, tunaposema neno hili linatafsiri vitu vitatu: ajira, mahusiano na dini. Ukisikiliza sehemu katika dokumentari yao, hiyo ndiyo tafsiri yake: ajira, mahusiano, dini. Narudia niipongeze timu hii. Tumekuwa ni watu wa kukata tamaa, na wapo Waislamu fikra zao kwamba Uislamu ni kuswali, kufunga, kuhiji, tumemaliza. Hawafikirii kujinyanyua kiuchumi. Tumekuwa ni watu doro, tumeridhika na hali duni ya maisha kiasi imeonekana ni mazoea kumuona shea na gari, usishangae akatuhumiwa ugaidi, muuza unga, lakini sio wabareza. Tutoke huko vijana, tutumie madini tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya akili, namna gani tunajikwamua katika maisha. Njaa haimpendezi mtu kama suti. Fikiria namna gani utajikwamua. Ajira, usitegemee uajiriwe tu na serikali ama taasisi fulani binafsi, lakini pia wewe Mungu kakujalia akili. Tengeneza mahusiano ya vitu vitatu: akili yako, moyo wako na damu yako. Vipi unaweza ukatoka ulipo na kupiga hatua mbele? Mifumo ya Qur'ani, mara nyingi huwa nawaambia watu, angalia, inafika wakati Mungu katika Qur'ani amemtaja mbu. Ukiwa na uwezo wa kusafirisha akili, Qur'ani haijawahi kutaja kitu hata kikiwa kidogo kikawa hakina maana, kinakuwa na zaidi ya maana. Na ndiyo maana duniani leo kuna mamilioni ya watu wanakufa sababu yake ni mbu, lakini kuna mamilioni ya watu wametajirika sababu yake ni mbu. Qur'ani imemtaja nyuki. Kuna mamilioni ya watu wanakufa sababu yake nyuki, Na kuna mamilioni ya watu wanatajirika sababu yake nyuki. Ajira. Sisi tuna mafundisho na Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema uhibbu nasa wa uhibbu al-amal, napenda watu lakini napenda sana kazi. Watu wajishughulishe. Nini unafanya na nini mpango wako kuacha kwa ajili ya kizazi chako? Unawacha wanao wakiwaje? Qur'ani ikasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Hebu na watu wafikiri, wawe na woga, wale ambao kama wataondoka duniani wataacha kizazi chao hohe hahe kinaishi maisha ya kuombaomba. Nini unafikiri katika hilo? Tanzania ni yetu sote. Lakini nukta ya pili, mahusiano. Niwapongeze ZBP, nimewasikia mna mchanganyiko wa watu kama ambavyo mnafikiria mchanganyiko wa huduma, Waislamu na waliokuwa si Waislamu. Hiyo ndiyo asili ya kweli ya nchi yetu. Kila mmoja aheshimu imani ya mwenziwe, hata kama moyo wako unaona hayuko sawa, lakini kwa kuwa mnaishi, kuna upande wa mahusiano na kuna upande wa kiimani. Usifanye makusudi kuwachokoza wenzio na kuona wenzio hawana akili. Na washukuruni sana na kuwapongeza. Na ndiyo maisha ya nchi yetu. Nyumba moja, hapa utakuta Anglican, hapa Katoliki, hapa Muislamu huyu, hapa Muislamu huyu. Kila mmoja mkikutana katika maisha ya kawaida mnakutana kama binadamu, lakini mkitoka katika imani kila mmoja anakwenda upande wake. Tukifanya hivi na tukaheshimiana bila ya kumkwaza mwingine kwa makusudi, nchi yetu itapiga hatua na sisi pia tutapiga hatua. Tuheshimiane na kuthaminiana. Mara nyingi hupenda kusema likifika la kinchi tuliendeshe kama nchi, likifika la dini tuliendeshe kama dini. Tusilichukue la kinchi tukalazimisha kulipeleka kwenye dini, tutachafua hali ya hewa. Naamini nyinyi mnapendana na kushirikiana mpaka leo kwa sababu mnaheshimu hilo. Mungu awabariki. Mwisho, nukta ya mwisho, dini. Mnaangalia pia dini. Dini ni sehemu ya malezi. Bila ya malezi hakuna Tanzania bora, hakuna amani, kutabaki woga. Tusichanganye kati ya amani na woga. Inafika wakati watu wanaogopa tu, lakini wanatamani wakichafue. Lakini watu wakipata malezi, tunaanzia baba na mama. Dini ndio muhimu wa hizi, zirushe mafundisho. Namna gani ikitokea mume na mke wamekosana, wana watoto, ugomvi wao unashirikisha watoto, wanagombana watu mpaka stingirumu. Watoto wanaona matusi ya baba na mama ni kukosa malezi, na chanzo chake ni kuitupa dini. Nchi inapolalamika ufisadi, maana yake tunakuwa na baadhi ya viongozi waliokosa malezi, maana yake walikosa dini, walitanguliza maslahi binafsi bila ya kutazama maslahi ya wote. Katika sheria kuna kanuni inasema innal maslahata al-amma tuqaddamu ala al-maslahati al-khassa, maslahi ya wengi yapewe kipaumbele kulikoni maslahi ya mtu mmoja mmoja. Muhimu sana kueneza mafundisho ya dini yakasambaa. Na naweza nikasema kwamba sisi Waislamu tulichelewa, akina Babdeo tulichelewa. Wenzetu waliliona hilo muda mrefu. Sisi kwa fikra baadhi yetu, si sote, baadhi yetu fikra mgando, tuliamini Uislamu ni kuswali na kufunga, imeisha hiyo. Kumbe kuvaa vizuri ni Uislamu, heshima ni Uislamu. Ndio. Watu wasipoisoma dini vizuri, ndiyo maana unakuta watu, mtu anafatana na mkewe anamuacha nyuma huko, kumbe mke unafatana naye kama bata na wanawe. Mara moja nilipata kusema kwa wale wapenda mpira, Simba walikuwa na mchezaji anaitwa Zamoyoni Mogella. Huyu ilikuwa kila kukicha anawafunga Yanga. Yanga wakatafakari tunamkomeshaji, wakaenda wakampata mtu anaitwa Asumani Juma Chama. Ukapatikana msemo Chama na Mogella. Mogella akienda kuchukua maji kwenye benchi, Chama kafika, anakaba hapo hapo. Na ndivyo inavyotakiwa mume na mke, mume nyuma, mke mbele. Mwanamke haachwi nyuma. Mtazame bata. Bata hawezi kutembea watoto wakaacha nyuma. Bata akitembea watoto mbele, anakaba mwenyewe nyuma. Akija kunguru anasema naye. Dini na sababu yake ukielewa vizuri, mwanamke hata nyie wanawake, hii dini mlofanya hapa dini. Lakini sasa tatizo lenu, mmependeza leo shughulini, kesho mpo nyaku nyaku. Dini kule kupendeza ni dini.
طيب.
Mafundisho hayo mnayoyasambaza akina Saidi Zuberi, akina Babdeo, Abu Jadawi, ndiyo yanayosaidia kujenga nchi yetu. Mume anapopendeza mke anatanua, mke anapopendeza mume anatanua, baba na mama wanapopendeza watoto wanafurahi na watoto wanasoma. Kumbe maisha ni kupendeza. Nini? Dini. Alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kwa namna ya mazingira yanayomlea.
طيب.
Dini ni muhimu, tena ziongezeke channel nyingi tu, na ndugu zangu tulioko hapa tufuatilie, kwa sababu ndo tunasoma dini. Vipi tutaishi? Kwa isionekane dini kuswali, ukimaliza kuswali basi hutaki kusikiliza TV, wewe umekuwa bonge la mshamba, unaishi katika karne ya 21, maisha yako ya karne ya pili. TV haramu, simu haramu, yani upo upo haujulikani, upo duniani umekufa. Sababu yake ukusoma dini. Ukusoma dini wewe hata kwenda kutembea na mkeo, kumtoa, vijana kuna lugha zenu sijui mmechanganya Kiswahili Kiingereza, kumtoa out ndio hicho hicho kitu kimoja, potelea mbali. Humtoi mkeo, kila siku anaungua tu jikoni, hata siku moja apumzike kupika. Dini, mafundisho hayo yatoeni, watu wajue dini. Kumbe kumtoa mkeo out ni katika dini, sio ushamba.
طيب.
Kwa hiyo niwapongeze sana. Hizi nukta tatu ndiyo ZVP: ajira, mahusiano na dini. Twende na logo hiyo, ajira, mahusiano na dini. Katika channel zetu tuweke hiyo kwamba tunacheza kote. Hata hizo taarifa habari dondoo kuhusu nchi nazo ziwe zinawekwa, kwa sababu pia tutakuwa tunaisaidia serikali. Kuna baadhi ya vitu vinatokea vijijini ndani huko havijulikani, mkivitoa serikali inajua na inaweza ikafuatilia. Asante sana dadangu. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi hapo, na waombeni kama mtaniridhia tusome Ayat Kursi moja kwa wale wanaoweza, tuwaombee ZVP na wengine wote akina Babdeo na Abu Jadawi, sijui Zainabu nani, channel zote ziendelee na zipate nguvu. Mungu aziepushe na vijicho vijicho. Manake kusema kwa kweli tukubaliane, kuna watu wana hasadi imebadilika mpaka miili yao imegeuka kuwa hasadi. Kuna watu kwa ule ubaya wa moyo imefika wakati akiitazama chakula kinachacha. Kuna watu wanaweza wakazitazama hizo kamera kwa jicho la roho mbaya, ikawa akirekodi chochote. Tuwaombeeni dua hawa, Mungu awadumishe na walinde katika channel zao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.